Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na issue ambayo imeibuka hivi karibuni. Ni kwamba kama unavyofahamu bwana, pages za mitandaoni huko Instagram ni kwamba waga wana tabia imekuwa ni kama tabia ya kucompare, yani kushindanisha kati ya msanii fulani na msanii fulani katika category au aspect tofauti tofauti. Kwa mfano, waga kuna kushindanisha kwa wasanii kutokana na popularity, ngoma kali, muonekano, pesa na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile kwa upande wa wasanii wa kike sasa, wanadada, kumekuwa pia na kushindanishwa kuhusiana na vipaji, streams wanazopata, mafanikio, na pia vile vile swala zima la muonekano, uzuri na vitu vingine kama hivyo. Sasa hii issue bwana imewakuta moja kati ya wadada ambao wanafanya vizuri katika game ya Bongo Flava kutoka katika lebo ambazo pia zinafanya vizuri sana hapa Bongo. Nazungumzia lebo ya Wasafi pamoja na lebo ya Konde Music Worldwide. Basi mpaka hapo tayari utakuwa umeshapata mwanga na nini hasa nataka nizungumzie. Hapa nataka nizungumzie issue ya mwanadada kutoka Wasafi ambaye ni Zuchu na pia vile vile mwanadada kutokea Konde Music Worldwide, Konde Gang, ANJELLA. Zuchu amemtangulia ANJELLA katika game na ANJELLA amefuata baada ya Zuchu kupo tayari alishakuwa ameshapata popularity, nomination na pia hata brand deals alikuwa tayari ameshaanza kuzipata. Sasa kitu ambacho kimejitokeza hivi karibuni ni kwamba kuna moja kati ya posti ambazo zimepostiwa bwana kupitia page tofauti tofauti huko Instagram ni kwamba zimesambaa sana zikiwa zinawacompare au kuwashindanisha wadada hawa wawili, ambapo Zuchu na ANJELLA. Posti hii bwana imepostiwa katika page tofauti tofauti, lakini lengo sana sana walikuwa wanawauliza mashabiki au followers wao kuhusiana na kwamba msichana yupi kati ya hawa wawili kutoka lebo hizi mbili, yani kati ya Zuchu na ANJELLA, nani ni mrembo zaidi. Sasa kwa Instagram bwana kuna page inafahamika kwa jina la Official Mtani, official_mtani. Wameweka posti ambayo imemuonyesha Zuchu akiwa upande wa kushoto mwa screen and then upande wa kulia mwa screen ilikuwa ni bibie ANJELLA wa Konde Music Worldwide, yani Konde Gang. Alafu akaandika kwamba eti yupi mrembo zaidi. Mtani yeye akaweka caption baada ya kuweka posti hiyo, akaandika kwamba we ANJELLA ni pisi ya kwenda alafu ina shape, alafu akacheka sana mikono juu. Baada ya kuandika hivyo sasa ni kwamba mtu mzima CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide, namzungumzia Harmonize Konde Boy, yeye mwenyewe bwana nadhani alipata muda akiwa yuko Marekani, nadhani anafuatilia kila kitu ambacho kinaendelea katika social network. Ukiwa kama msanii, social network ndipo soko lako lilipo exactly. Kwa hiyo of course lazima ufuatilie. Basi Harmonize bwana amefuatilia hii issue na amekutana na hii posti huko Instagram, aka comment hapo katika page hiyo ya Official Mtani, akaandika kwamba bwana, acha kufananisha warembo na wahuni, warembo wote ni mashabiki zake. Akaandika hivyo alafu akaweka pale hashtag akamtagi pale ANJELLA TZ. So ni kama vile utani hivi, lakini it is what it is. Bwana Harmonize bwana ameandika hivyo na watu bwana wameshuka nayo, wamepiga screenshot ya haraka sana na imesambaa sana hiyo comment ya Harmonize kuhusiana na kumlinganisha ANJELLA na Zuchu. Amedai kwamba usimlinganishe ANJELLA na wahuni, yani usilinganishe warembo na wahuni. So hicho ndo kitu ambacho amekiandika hivyo Harmonize Konde Boy. So baada ya hayo yote kutokea ni kwamba hiyo posti bwana imesambaa sana na kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na hiyo situation, afu akaandika pale kuna posti, kuna udaku hapa wameandika udaku trending, wamepost afu akaandika kwamba bwana zingatia kabisa comment ya Harmonize. Kwa hiyo ina maana kama vile Harmonize amemtupia dongo Zuchu kwamba ni muuni au ndio namna moja au nyingine. Kila mtu ameelewa the way yeye mwenyewe anavyoelewa, na pia kama una the way ulivyoelewa weka maoni yako katika comment section tutakuwa tukisoma. Lakini hapa kuna maoni ya baadhi ya watu ambao wameweka comment zao kuhusiana na hiyo situation kwa ujumla. Ngoja nikusomee hapa baadhi ya comment ambazo zimewekwa. Kwa mfano hapa anaitwa Brian Mahenge amesema kwamba bwana da kamdharau sana Zuchu kumeanza. Yani amesema da kumdharau Zuchu kumeanza. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Godfrey.
Gerald 4957 ameandika kwamba ameguna akasema bwana mmeanza kukosea, mmeanza kukosa vya kulinganisha sasa korosho na kwa Simba hawezi Ibra kaa chui ndio kabisa kesha feli, mmehamia kwa Zuchu na huyo ANJELLA na ameandika hivyo na vitu vingine, amesema kwamba mnafeli kwa Zuchu na vitu vingine kibao. Jamaa comment yake ni ndefu alafu sijaielewa vizuri. Kuna mtu hapa anaitwa Amu 7484 amesema bwana mrembo ni ANJELLA, usitake kufanya tukufuru hamo huo uso wa saa ya ukutani ndio urembo au? Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Singera Rashidi S7 amesema kwamba bwana mbona wote makunguru. Yeye ameandika hivyo, lakini sasa hatujajua kwamba sababu ya harmonize kuandika kwamba usifananishe warembo na wahuni, hatujajua ni kwa nini. Lakini hivi karibuni kama tunakumbuka vizuri ni kwamba kuna comment kadhaa za bibie Zuchu, alikuwa kama vile kuna comment za matusi nyingi sana tumeziona za Zuchu akiwa ametukana baadhi ya Zuchu ametukana sana baadhi ya watu na watu walikuwa wanajiuliza kwamba sababu ya Zuchu kucomment matusi ni nini. Bwana, kuna comment nyingi sana za matusi. Sasa labda hiyo ndio moja kati ya sababu ambayo imefanya Harmonize aseme kwamba usifananishe warembo na wahuni, kwa sababu Zuchu kuna comment takriban kama tatu hivi zilisambaa sana akiwaita watu mbwa mbesembese na vitu vingine kama hivyo. Yani ni comment fulani hivi ambazo kidogo ni nyeusi kwa namna moja au nyingine. Sasa ukiachana na hayo yote yaliyotokea, ni kwamba mambo yamezidi kuwa moto na comment ni nyingi mno. Nataka nikusomee tena baadhi ya comment nyingine za watu kuhusiana na hiyo situation kwa undani zaidi. Kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba huyu anaitwa Baby ni Hard One amesema kwamba bwana wote wazuri, mwanzo Zuchu ana body poa. Kuna mtu mwingine amesema kwamba huyu anaitwa Gladness amesema kwamba bwana sasa nani mhuni kati yao, ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine bwana dai bwana nadhani maneno ya Harmonize yamezingatiwa. Kuna mtu anasema Zuchu ni mzuri, Zuchu ndo mrembo, hana mwendo Harmonize. Kuna mtu mwingine anasema bwana Zuchu hamfikii ANJELLA hata kidogo kwa uzuri. Huyu anaitwa kwa jina huyu ni Maulidi 8368. Hashra Yana 7 amesema bwana Hamo kafanana na ANJELLA. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Sociodi official underscore amesema bwana tumeelewa alicho comment Harmonize, so Zuchu ni mrembo alafu ANJELLA ni muuni, amecheka sana. So hawa ndo baadhi ya maoni ya watu kuhusiana na hiyo situation kwa undani. Na wewe pia ukiwa kama mdau kwa huu mlolongo wote ambao nimekuletea hapa, weka na wewe pia maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment tutakokuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha tu unakuwa karibu sana na channel yetu kwa kulike, kushare, na pia vile vile ukisha like na kushare basi hakikisha una subscribe na kuturn on notification kwa ajili ya kupata update zaidi.